Linatuonyesha ya kwamba huyu mtu haijalishi Obedi Edom, haijalishi yeye hakukuwa Mwisraeli, bali alikuwa Mfilisti pamoja na kabila nyingine.
Yes. Yeah.
Maana Biblia inasema wewe ni Mshitoti, sijui ni Muamori, kuna Mperizi, kuna Myunani, kuna Muhivi.
Kuna Muhivi, kuna Mkanani.
Hii kabila zote zilikuwa zimedharauliwa, lakini kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neno la Mungu, na huyo Obedi Edom alipoona ya kwamba katika mji wake ama katika shamba lake ameona sanduku la agano, na huwa anasikia kwamba lile sanduku lina miujiza.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alipolisikia akasema, mimi nitafanya haraka, nitalifuata.
Hallelujah.
Biblia inasema alipolifuata akawa tajiri.
Amen.
Watakatifu waseme amen.
Amen.
Watakatifu waseme amen.
Amen.
Alikuwa tajiri kwa sababu ni nini? Alikubali sana sanduku la agano. Sanduku la agano ni Kristo Yesu, mpendwa.
Yes.
Ukipata Yesu umepata vyote.
Amen.
Ukipata Yesu wewe ni tajiri.
Hallelujah.
Ukipata Yesu katika maisha yako milango itafunguliwa.
Yes.
Ukipata Yesu kuna heshima ndani ya Yesu.
Amen.
Ukipata Yesu Kristo kuna jana, kuna utukufu katika ndani ya maisha yako.
Yes.
Na mteule aseme amen. Haijalishi wewe ni nani.
Yes.
Wacha nikwambie ya kwamba wewe ukipata Yesu Kristo
Jambo la muhimu ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu ni kuokoka. Jambo la muhimu ni kumpa Yesu maisha. Jambo la muhimu ni kuokoka. Huo ndio ujanja, wala sio kupungukiwa. Huo ndio ujanja hapa duniani. Huo ndio ujanja.
mahali penye ametutoa na mahali penye ametuelekeza. Mimi personal nataka niseme wacha neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nasi. Na zaidi ya yote wacha sifa na utukufu kamrudie Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu yeye ni mwaminifu katika kila jambo.
Yeah.
Si ni hivyo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Okesha ndeko bana bo mwaminiwa.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina.
Hapo yari mirali bana bafunye babungi, lakini kuno kunafunye babungi takunafunye Yesu.
Yes.
Yesu wa Nazareti ni mfalme.
Yes.
Anasema lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu lafanya nini? Lawezekana.
Inawezekana.
Nataka nimshukuru mnenaji wa kwanza aliyenena, kwa maana aliposema ya kwamba sanduku la agano leo, sanduku la agano siku ya leo, Mungu wa amani amehamishwa, tumeyaleta mahali hapa, tumehama, tumeleta sanduku la agano katika mji huu.
Yes. Yes.
Amen.
Maneno ambayo alikuwa amesoma ni maneno ambayo yaliandikwa katika maandiko na Roho wa Mungu pamoja na manabii waliokuwa wakitumika enzi zile pamoja na watumishi wengine. Haya maneno yalikuwepo na mpaka wa leo tunayasoma, hata sisi hatukoyajua ama hatukoyapata. Alama siku ya leo Mungu wa Israeli amesababisha tumeyapata na tunayasoma na tunajua ya kwamba Yesu Kristo ni nani, ni mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sanduku la agano lina mambo mengi. Sanduku la agano lituonyesha kwamba kama unalifuata sanduku la agano, ya kwamba ukilifuata, waliofuata walipata uponyaji, na zaidi ya yote uponyaji, Mungu alikaa pamoja nao na akawaponya katika shida pamoja na dhiki waliokuwa wakipitiamo.
Yes.
Na wateule waseme amen. Amen. Na maana ya sanduku la agano ilikuwa ya kwamba sanduku la agano ilivyokuwa ya kwamba enzi zile ilikuwa ya kwamba kuna vita Wafilisti pamoja na Waisraeli. Na wakati wa Israeli pamoja na Wafilisti walipokuwa wakipigana wakishindana, waliokuwa wanakubali sanduku la agano, Mungu alikuwa pamoja nao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yeah.
Na zaidi ya yote maandiko yanasema ya kwamba zaidi ya yote Waisraeli, kwa maana walikuwa wanamcha Mungu na Mungu alikuwa anakaa katika taifa la Israeli.
Yeah.
Lakini wakimezi katika sanduku la agano wasipotengeneza sauti ama mapenzi ya Mungu kati yao, na Wafilisti wanawaua, na Wafilisti wanawaua Waisraeli kwa sababu wamemvunjia Mungu wa Israeli agano katika ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Lakini waliokeuka wakimfuata Bwana wakisema, Mungu wetu ako wapi? Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo na Mungu wa Daudi, waacha tumkeukie. Walipomkeukia Mungu, Biblia inasema ya kwamba waliomfuata wakatengeneza njia zao, Mungu alikuwa pamoja nao na akiwaponya. Zaidi ya yote, Wafilisti walikuwa wanakaa katika chini ya miguu ya Waisraeli. Sababu ni nini? Waisraeli walikuwa na Mungu kati yao, na mteule aseme amen. Sasa wewe ukikuwa na Mungu kati yako ama ukimkaribisha Mungu katika ndani ya moyo, utapata uzima na uponyaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mpendwa, kwa sababu muda ambaye mchungaji alinena aliguzia katika mahali pale, lakini kuna historia tunaposoma katika maandiko tena katika Samueli anakuja tunapata ya kwamba kuna mtu alikuwa anaitwa ya kwamba Obed Edom.
Hallelujah. Yes.
Alikuwa anajua ya kwamba yeye hakukuwa anamcha Mungu, yeye alikuwa ni taifa la Wafilisti. Lakini wakati alipokubali ya kwamba ama aliposikia ya kwamba sanduku la agano liko mahali fulani, yeye hakuona ya kwamba yeye ni mtenda dhambi, bali alisema wacha nilifuate lile sanduku la agano.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na alipolifuata lile sanduku la agano, maandiko inasema kwa muda ambaye alikuwa nao ama kwa muda ambaye alikaribisha sanduku la agano katika mji wake, hiyo katika miezi 3 alibadilika na akawa tajiri mkubwa kwa sababu la sanduku la agano.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe. Sanduku la agano ni nini? Sanduku la agano ni Kristo Yesu.
Yes.
Unapokubali sheria ya Bwana wetu Yesu Kristo linakaa ndani mwako na maisha yake inabadilika.
Amen. Yes.
Na wateule waseme amen.
Amen.
Wateule waseme amen.
Amen.
Sasa leo sanduku la agano si lile. Sanduku la agano ni Kristo Yesu.
Yes.
Unapokubali sheria yake ikae ndani mwako, nawe Yesu akae ndani mwako, nawe maisha yako yatabadilika, njia zako zitabadilika, mienendo yako itabadilika, na sauti na matembezi yako itafanya nini?
Yes. Yes. Yes.
Itabadilika. Na wateule waseme amen.
Amen.
Wateule waseme amen.
Amen.
Kwa maana Obed Edom yeye alipoona ya kwamba ni vyema, hata wakafika mahali akasema, na Daudi aliposikia ya kwamba lile sanduku la agano mahali penye alificha kule, alipolificha ule Obed Edom naye amekuwa tajiri katika muda ule, na akasema haiwezekani kwa maana yeye amchi Mungu.
Yes. Yes.
Lakini andiko linasema ya kwamba Obed Edom alipowasiliana ya kwamba mfalme Daudi aenda akalitoa lile sanduku la agano mahali penye aliliweka, Obed Edom akafika mahali akasema, nimeona kwa mtu ambaye nimekaa na pamoja na hili sanduku la agano, si kawaida jinsi ninavyoishi. Wacha mimi sitaona tena nipaki mahali pale, wacha nifuatane pamoja na sanduku la agano. Haijalishi mimi ni Mfilisti, lakini wacha nifuate sanduku la agano.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hii picha unapoliliona tunaliona namna gani?
Amen.
Wewe ukimfuata Yesu Kristo, haijalishi wewe ni nani, haijalishi unatoka katika familia gani, haijalishi wewe ulizaliwa katika mji fulani, lakini nataka nikwambie, ukilikubali sanduku la agano, hili sanduku la agano ni Kristo Yesu.
Yes. Yes.
Ndio.
Ukimupa nafasi katika maisha yako, nikimupa nafasi katika ndoa yangu,
Yes.
Amen.
nikimupa nafasi katika uzee wangu, nikimupa nafasi katika ujana wangu, maisha yangu yatabadilika.
Yes.
Na mteule aseme amen.
Amen. Amen.
Maisha yake yatabadilika, sema amen.
Amen.
Sababu huyu alifanya uamuzi na akasema wacha mimi nimfuate Yesu. Siku ya leo tumeingia mahali hapa, Kristo Yesu amelihamisha sanduku la agano, amelileta mahali hapa. Na hili sanduku la agano alijakuja katika mahali hapa, bali limeingia katika mji wa Kitale. Na hili mji wa Kitale, yoyote atakayelifuata sanduku la agano atabadilika.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukirudi nyuma, maandiko yanasema ya kwamba Daudi alipokaribisha lile sanduku la agano, alipoenda akalirejesha kutoka katika mji wa Obed Edom, alipoirejesha kwake, Biblia inasema alipoingia kwake lile sanduku, wakaenda wakafanya sherehe.
Yes. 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 Yes.
Na walipofanya sherehe ama sherehe kubwa, watu wakawa wengi, wafalme wakaingia mahali pale kushangilia kwa ajili ya sanduku la agano limepatikana tena na limerudi kule.
Amen.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Na waliposhangilia, Biblia inasema mnaye mwana ama binti mmoja wa Daudi akaona ya kwamba baba yake anacheza mbele ya umati.
Amen. Yes.
Alipoona ya kwamba anacheza mbele ya umati, akawa na moyo akasema, mbona huyu baba anajiaibisha? Lakini maandiko nasema ya kwamba yeye Daudi akasema, alipoona na zaidi ya yote akasema, Biblia inasema akaendelea kusema ya kwamba mimi ninamchezea Mungu wangu, sijaona ufalme bali sijatetemekea mwanadamu.
Yes.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Maana andiko linasema ya kwamba naye binti akazidi kukwazika katika ndani ya moyo wake, akazidi kuudhika katika ndani ya moyo wake.
Yes. Amen.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Daudi mfalme hakuona ufalme wake, bali akasema ya kwamba hata nileteeni lile vazi la kupigana vita, lile vazi la kuona ya kwamba hili ndio ya vazi la ukuhani.
Yes.
Lile vazi alipolivaa Mungu wa Israeli akasema, maana ninamjua Mungu. Daudi akawa na shangwe. Biblia inasema alichinja ng'ombe wanono wanono.
Yes. No, no.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipovichinja akavileta katika madhabahu.
Tutachinja. Ndio. Yes.
Na wakafanya sadaka na wakafanya sherehe.
Hallelujah. Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa ajili ya nini?
Amen.
Ya sanduku la agano.
Yes.
Sanduku la agano ni nani? Ni Yesu Kristo leo.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukimpokea yeye ni vyote.
Ndio.
Ukimpata umepata vyote.
Yes.
Amen.
Ukimpata haijalishi wewe ni nani.
Yes.
Usiseme ya kwamba mimi ni masikini. Hakuna umasikini ndani ya Yesu.
Amen.
Yes.
Obedi Edomu alikuwa na masikini fukara, lakini alipokubali sauti ya Bwana, Yesu akaingia ndani mwake kwa miezi mitatu.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema Obedi Edomu akabadilika maisha yake na
Yes.
Ndio.
maisha yake akawa tajiri.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Wacha nisome mstari huo.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Soma tuone.
Ndio.
Wafalme wa pili
Awe.
Amen.
6, Wafalme wa pili 6.
Yes. Amen.
Kisha mfalme Daudi akaambiwa ya kwamba Bwana amembarikia nyumba ya Obed-Edom na vitu vyote alivyo navyo kwa ajili ya sanduku la Mungu.
Yes.
Daudi akaenda akalileta sanduku la Mungu toka nyumba ya Obed-Edom mpaka mji wa Daudi kwa shangwe.
Amen. Pigia Yesu makofi kanisa niseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hili jambo linatuonyesha ya kwamba huyu mtu haijalishi Obedi Edom, haijalishi yeye hakukuwa Mwisraeli, bali alikuwa Mfilisti pamoja na kabila nyingine.
Yes. Yes. Yes.
Maana Biblia inasema wewe ni Mshitoti, sijui ni Mwamori, kuna Mperizi, kuna Myunani, kuna Muhivi.
Kuna Muhivi, kuna Mkanani.
Hii kabila zote zilikuwa zimedharauliwa, lakini kwa sababu ya neema, kwa sababu ya neno la Mungu, na huyo Obedi Edom alipoona ya kwamba katika mji wake ama katika shamba lake ameona sanduku la agano, na huwa anasikia kwamba lile sanduku lina miujiza.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Alipolisikia akasema, mimi nitafanya haraka, nitalifuata.
Hallelujah.
Biblia inasema alipolifuata akawa tajiri.
Amen.
Watakatifu waseme amen.
Amen.
Watakatifu waseme amen.
Amen.
Alikuwa tajiri kwa sababu ni nini? Alikubali sana sanduku la agano. Sanduku la agano ni Kristo Yesu mpendwa.
Yes.
Ukipata Yesu umepata vyote.
Amen.
Ndio.
Ukipata Yesu wewe ni tajiri.
Hallelujah.
Ukipata Yesu katika maisha yako milango itafunguliwa.
Yes.
Ukipata Yesu kuna heshima ndani ya Yesu.
Amen.
Ukipata Yesu Kristo kuna utukufu katika ndani ya maisha yako.
Yes.
Na mteule aseme amen. Haijalishi wewe ni nani.
Yes.
Wacha nikwambie ya kwamba wewe ukipata Yesu Kristo utakuwa kama mwana alikuwa anajua anajulikana kama Jonathan. Jonathan alikuwa mtu wa kudharauliwa, ametoka katika familia ya kudharauliwa, lakini alipokubali sauti ya Bwana na akakumbuka ya kwamba kuna maneno ambayo alikuwa anasikia kwamba katika mji wao kuna Mungu wa Israeli katika taifa moja, lakini alipomgeukia maisha yake yakabadilika.
Yes.
Eka niseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka nikwambie ndani ya maisha yako, haijalishi umechelewa, na hakuna kuchelewa katika maisha yani mwako.
Uh-huh.
Maana andiko linasema wakati niliyokubaliwa ni sasa, si kesho.
Yes. Sasa.
Wakati wa kuokolewa ni sasa. Utakapomrudia Bwana, nitakapomwendea Bwana, Biblia inasema tazama, naenda kuweka jiwe kula pembeni, jiwe lililokataliwa na waashe, lakini kwangu ni jiwe la nini?
Yes. Amen. Yes.
La heshima.
Natamani. Yes.
Ile jiwe la heshima ni Kristo Yesu.
Yes.
Ukimpata Yesu kuna maisha, kuna kubadilika. Ukimpata Yesu hata katika ndani ya familia kuna wachawi, lakini ukimpata Yesu umepata vyote.
Yes. Hallelujah.
Nikimpata Yesu niko zaidi ya vyote.
Yes.
Nikimpata Yesu niko juu ya wachawi.
Yes.
Nikimpata Yesu niko juu ya laana.
Yes. Hallelujah.
Na mteule aseme amen. Nikimpata Yesu niko juu ya ushirikina. Hata nani haijalishi, alinipeleka katika bahari akasema maisha yako nimefunga, watoto wako wakafungwa. Lakini ukimkubali kuwa Bwana wetu Yesu Kristo, anasema ya kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaosumbukana mizigo mizito, nami nitawapumzisha.
Yes. Pumzisha.
Jitieni nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi tena ni laini.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu.
Hallelujah. Yes.
Na mteule aseme amen. Sasa hiyo ndio sanduku la agano. Katika Agano Jipya tunaliona sanduku la agano linakuja linajifunua, anasema njooni.
Yes.
Sasa lile sanduku linakuita. Hapa ni Kristo Yesu. Ukimkubali Kristo, anakuja ndani ya maisha, kuna kubadilika ndani ya maisha.
Yes.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haijalishi usiseme ya kwamba mimi ni kijana. Hapana, wacha kusema mimi ni kijana. Wengine wajifariji wakisema sisi ni Gen Z, hakuna wakati ya kumwendea Bwana. Maandiko inasema wakati unakuja, vijana wenye sura nzuri watasimia.
Yes. Hey.
Na mteule aseme amen.
Yes.
Lakini wamngojao Bwana hawatasimia.
Amen. Watapata nguvu mpya.
Bwana asifiwe.
Na alafu watainuliwa tena, watapata nguvu, watapata heshima ndani ya maisha.
Yes. Hallelujah. Hallelujah.
Bwana asifiwe. Hao ni wakina nani? Waliongoja sauti ya Bwana, waliongoja sanduku la agano. Bwana asifiwe. Lile sanduku la agano, Kristo Yesu.
Ndio.
Kimpata kuna heshima.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukipata Kristo Yesu, hata wasomi wako chini yako.
Yes.
Nikimpata Yesu Kristo, mwenye mali yako chini yako.
Yes.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukimpata Yesu, wazee wenye hawana busara wa neno la Mungu wako chini yako.
Ndio.
Hallelujah.
Lakini ukimpata Yesu ndani ya maisha kuna kuinuliwa. Maana Amosi alisema wakati unakuja
Yes.
tutakuwa na njaa, njaa ambayo si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya mwili, bali njaa ya neno.
Yeah. Yes.
Yes.
Watu wengi watakosa neno la Mungu la kweli.
Yes.
Watu sasa wanabadilisha injili kwa sababu ya maneno ya dunia.
Yes.
Wanataka heshima waabudiwe na wanadamu. Lakini nataka nikwambie, ukilifuata sanduku la agano, ukifuata Kristo Yesu, yeye ndiye sanduku la agano. Vyote viko ndani ya Kristo. Uona utajiri uko ndani ya Kristo, uzima uko ndani ya Kristo, na hakuna utajiri kubwa kama uzima.
Yes. Yeah.
Uzima ni kitu ya maana.
Kitu cha maana kweli.
Kwa maana kuna watu walikuwa na mali lakini wamekufa, lakini wewe unasema wewe ni masikini na wewe uko na pumzi.
Yes.
Maana unaposoma andiko linasema pumzi yako ni taa ya Bwana. Bwana anapokuangalia anasema mwanangu ako mahali fulani, mchungaji Margaret yako mahali fulani, mchungaji Mose yako ndani mahali fulani.
Amen. Yes.
Kwa
Yes.
Ndio.
sababu ya nini? Maandiko yanasema pumzi iliyo ndani mwako, pumzi iliyo ndani mwangu, hiyo ni taa ya Bwana.
Yes.
Sasa unapokuwa na pumzi ya Bwana, sema wewe ni Mungu anakuona. Maana andiko linasema macho ya Mungu huwatazama wenye haki, lakini uso wa Mungu unaangalia waovu.
Yes.
Sababu ni nini? Ukimwendea Bwana Yesu katika ndani ya maisha, unapotembea anakulimiti kutembea kwako, unapolala anakulimiti kulala kwako.
Yes.
Na
Uh-huh.
Ndio.
mteule aseme amen. Maana asema ya kwamba tazama, nasimama mlangoni ninapisha,
Amen. Yes.
Yes.
atakayesikia sauti yangu afungue mlango, mimi Bwana nitaingia kwake, nami nitakapoingia kwake nitalala kwake, nitakula pamoja naye, nitakesha pamoja naye.
Amen. Yes. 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 Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Maana andiko linasema, je, Bwana akiwa upande wetu, ni nini kii juu yetu?
Yes.
Sisi ni zaidi ya washindi, maana Bwana yu upande wetu.
Yes. Yeah.
Ekanisa kelume amen. Watakatifu waseme amen.
Amen.
Ambao wanaenda mbinguni waseme amen.
Amen.
Yesu Kristo ni mfalme.
Hallelujah.
Yesu Kristo ni Simba wa Yuda.
Yes.
Yes.
Biblia inasema baada ya hayo nikaona watu wasiohesabika kama mchanga wa bahari wameenda wamekaa katika kile kiti cha mwanakondoo. Naye nikaona watu wasiohesabika kama mchanga wa bahari, nami nikamuona katika kabila ya Yuda mwana mmoja ambaye ni Kristo Yesu amekalia katika kiti cha utukufu, ambaye anakuja kutoa hukumu mbele ya watu wote, haijalishi yeye ni nani, lakini kabila zote walikaa katika kile kiti.
Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kiti ni nani? Haijalishi wafalme wa dunia hii wapo, wabunge wapo, MCA wapo, marais wapo, wako chini ya Yesu Kristo. Na mtakatifu aseme amen.
Ndio.
Hata hapa wanasema ni manabii wako chini ya Yesu Kristo. Maana si Yesu Kristo ni zaidi ya manabii yote. Yesu Kristo ni zaidi ya Musa. Yesu Kristo ni zaidi ya Eliya.
Yes.
Maana yeye ni mfalme wa amani.
Amen.
Na mteule aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana maandiko linasema ya kwamba katika Zaburi akasema, na watakatifu waliopo duniani ama duniani washuhudie. Yaani maana ya watakatifu walioshika lile agano la Bwana.
Yes.
Maana unaposoma andiko, Biblia inasema maana na Torati ni kivuli cha mema yatakayokuja.
Yes.
Sasa Kristo alipokuja, maisha yote na vipindi vyote kutoa ng'ombe vile Daudi alitoa ikabadilika. Sasa tuhitaji damu ya kondoo pamoja na ng'ombe pamoja na kuku. Kuna damu moja ambayo ilimwagika ambaye ni ya Kristo Yesu.
Yes.
Yeye ndiye sadaka kubwa ambaye siku ya leo anatakasa mahali hapa.
Amen. Yes. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ile damu yake inapotakasa, Hata wachawi wanapokuja nyuma
Ndio.
Yes.
waseme ya kwamba tunaenda kuweka mahali pale, tunaenda kuweka mahali pale hirizi ili watu wapate misukosuko wasiingie. Nataka nikwambia, sema kupigana kwenu si katika damu na nyama.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Maana aliye juu yetu ni zaidi ya vyote.
Amen. Yes.
Hallelujah.
Atakapoweka, maandiko inasema ukienda katika miti, yeye ni mti wa uzima.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ukienda katika mawe, yeye ni mawe jiwe kula nini la pembeni.
Yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Uh-huh.
Yeye ukienda katika mto, yeye ni mto wa nini? Wa uzima.
Maji ya uzima. Yes.
Yes.
Na mtu aseme amen. Sasa hakuna mwanadamu kukutisha wewe.
Yes.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kusema ya kwamba wewe umekufa. Mtu ambaye anajifariji akisema ati mimi walinimaliza, ati mwanadamu alinimaliza akanipelekea ucha. Wacha katika upumbavu.
Yes.
Jua ya kwamba una Yesu wa Nazareti aliyeenda akapata Lazaro amekufa, akampata akasema mmemweka wapi?
Amen. Yes. Yes.
Ndio.
Biblia ikasema hata Bwana ananuka.
Yes.
Na saa itazama ni siku ya nne, lakini akasema niliwaambia mkiamini kila jambo litawezekana.
Yes. Happy. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila jambo linawezekana. Kwa nini?
Hallelujah.
Kwa sababu
Yes.
Ndio.
Yesu ako ndani mwetu.
Ndio.
Nataka kumpora baruli kuko wasomurosi. Ni nini hiyo?
Yes.
Ni fukara.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Yes.
Ati nani ni mchawi, yeye ni fukara.
Yes.
Sababu mimi ni zaidi ya yote, maana niko ndani ya Yesu,
Ndio.
Amen.
ninalala ndani ya Yesu,
Yes.
Amen.
ninatembea ndani ya Yesu.
Yes.
Amen.
Maana Biblia inasema
Yes.
Hallelujah.
sisi tulio ndani ya Kristo ni kama mahindi iliyo ndani ya chupa, hata kama njaa ama kuku iko na njaa haiwezi kufikia ile mahindi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Yes.
Omwami afuma, Omwami Yesu afume.
Ndio. Amen.
Yesu ni mfalme wa amani.
Hallelujah.
Ndio.
Yesu ni simba wa Yuda,
Yes.
Yes.
alitembea juu ya maji.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Alifufua waliokufa.
Yeah.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na akasema Bwana atakapowarejesha pindi ya Sayuni, wengi wao walikuwa kama waotao ndoto,
Yes. Yes. Uh-huh.
Yes.
wengi wao hawakuamini, lakini Biblia inasema bali vinywa vyao vilijaa shangwe na vigelegele pamoja na nderemo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Watu wakaanza kushangilia, imekuwaje? Ndiposa leo wanasema watu tulikuwa tumetaabika kwa muda, lakini nataka nikwambie Biblia inasema katika Isaya akasema, mama alishuhudia akisema ya kwamba nimesunguka, nimetoka katika mahali fulani, watu wamenicheka, lakini Bwana asema nini?
Yes.
Katika Yeremia 40 ama Isaya 40 akasema, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu,
Hallelujah. Yes. Yes.
Yes.
asema Bwana.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Ambieni moyo wa Yerusalemu ya kwamba vita vimekwisha, maovu yake yamesamehewa,
Amen. Ndio. Hallelujah. Yes.
Yes.
dhambi zake imeachiliwa
Yes.
Yes.
kwa mkono wa Bwana. Piga Yesu makofi, sema amen.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mfalme wa amani.
Yes.
Yesu ni simba wa Yuda.
Yes.
Ndio.
Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Maana Biblia inasifika mahali sasa kusema mwana kumeisha.
Ndio.
Yesu ni Mungu.
Yes.
Ndio.
Lakini unaposema watu wengine wanasema Yesu hawezi kuwa Mungu, wewe ni pumbavu. Yesu ni Mungu.
Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Yes.
Maana andiko linasema tumepewa mwana mmoja, mabegani pake pana ufalme, mkononi mwake ana fimbo ya chuma, naye atakuwa Mungu mwenye nguvu, naye atakuwa mshauri wa ajabu, naye maongezi
Yes. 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 Yes.
Amen.
yake hayatakoma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fimbo ya chuma ni nini? Uongozi ambaye huwezi kuishi.
Ndio.
Fimbo katika maandiko unaposikia fimbo ya chuma ni uongozi ambaye huwezi kuishi.
Yes.
Ndio.
Walifananisha chuma, maana chuma inaishi. Mwingine anafika mahali anajifariji anasema Yesu si Mungu, Yesu ni mwana. Wewe pumbavu.
Uh-huh.
Nataka nikwambie Biblia inasema wakati wa kunywa maziwa kumeisha, wakati wa kula mfupa.
Yes.
Mahali penye tumeona Yesu ni Mungu.
Yes.
Amen.
Na zaidi ya yote maandiko yanajifunua ya kwamba Yesu ni Mungu.
Ndio.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bila Yesu amen. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe.
Biblia inasema nini?
Ndio. Amen.
Biblia inasema nini katika maandiko? Akasema ya kwamba baada ya hayo nikaona kitabu kilichoandikwa mbele na nyuma,
Ndio.
Mm.
hapakukuwa na mtu yoyote wakifungua kile kitabu, haijalishi yeye ni Mjerumani, haijalishi yeye ni nani, lakini Biblia inasema palitokea mwana.
Ukifungua. Yes.
Katika na kabila ya Yuda.
Yes.
Alipokaribia kile kitabu akaikuza kile kitabu.
Eh. Yes.
Alipoikuza katika ile kitabu akaifungua ndani, alipoifungua ndani akaisoma ndani, na alipoisoma ndani akafafanua. Sababu ni nini? Maisha yako ulipokutana na Yesu yalikuwa itatuliwi na mwanadamu.
Yes. Yes.
Shida yako haiwezi kutatuliwa na mwanadamu. Shida yako haiwezi kutatuliwa na marais wa dunia.
Ndio. Ewewe.
Shida yako haiwezi tatulia na sabukifu wala na wakasa. Bali shida yako ambaye ni mtatuzi wa amani ni Yesu Kristo.
Ndio.
Hallelujah.
Unakoli amen. Ukimwambia jambo atakuponya.
Yes.
Nikimwambia jambo ataniponya. Sio kanisa liseme amen. Maana andiko linasema nini? Katika Isaya 54 mstari wa 11.
Yes.
Biblia inasema, ewe ulioteswa, ewe uliotarauliwa,
Eh.
Yes.
ewe usiyotulizwa na jambo lolote, tazama Bwana anaenda kukuweka katika rangi mzuri.
Yes.
Yes.
Tazama watoto wako wanaenda kufundishwa na Bwana, na mipaka yake itakuwa mipaka ya amani.
Yes.
Hakuna silaha itakayoinuka kinyume chako ambayo itakayofaulu.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haijalishi nani alisema watoto wako, hata kuna laana katika jamii, kwa maana watu wengi wanatesekwa kwa sababu ya laana ya jamii.
Yes.
Wengine wanatesekwa kwa sababu ya laana ya ukoo. Hiyo laana nataka nikwambie, ambaye ni mtatuzi ambaye anaweza kuitatua maishani mwako ni Yesu tu.
Ndio.
Yes.
Yesu niyo la kinyala, niyo la chacha tuweshite yeyo nomakoli amen.
Yeah.
Amen.
Maana hata haijalishi walikuchawi wakasema wewe familia, hata wakalaani baba yako.
Ndio.
Eh.
Maana andiko linasema baba zetu walitenda dhambi, hata leo hawapo, lakini watoto wetu tumechukua maovu ya kina baba.
No. Eh.
Ndio.
Maana hata watoto wetu ama wengine wengi ama wengine wetu tunateseka kwa ajili ya laana ya ukoo.
Ndio.
Lakini hiyo laana ukikubali Yesu Kristo ndiye sanduku la agano utapata.
Yes. Eh.